Majirani, baada ya kuleta siri kwamba hakuna visa za dada yetu Pamela kwenda UK, mambo yanazidi kuchemka. Majirani, kama anavyowaambia, tulidanganywa sana. Katika kikao cha hapa na pale ndipo Obinna alipoumizwa akili akaamua kusema kwamba kuropoka ghafla, mumpigieni Pamela arudi, maana muda wake wa kukaa nje umeisha. Tukajiuliza sasa zile visa zetu za UK itakuwaje? Mbona Oga Obinna anamrudisha kazini dada yetu Pamela? What is going on exactly? Ina maana inasemekana kwamba ilikuwa kumpatia leave ya kwenda kupumzika kutokana walitombana ndani ya ofisi yeye na ule bodyguard, so muda wao wa kurudi nafikiri umeisha, so wakatuletea drama kwa sababu tusipomuona Pamela pale tutajiuliza mambo mengi, ndo wakatuletea drama ya visa ya UK na sisi tukafocus na congratulation kwa akina sisi ni wapumbavu. Kidunia maneno. Mimi na nilizidi nikaanza congratulation ya buju buju, congratulation, congratulation, niliongea congratulation mpaka mdomo huko, naye akanifuata.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Najua nimewachelewesha tena. I'm very sorry. I'm very very sorry. I'm very sorry kuwachelewesha guys, nishaishiwa power. Usiishiwe power, bado ni mapema. We understand. Yeah, nimewachelewesha tena kwa mara nyingine, niko out of time kama jana yani. Na jana nimekaa live, mambo yalikuwa ni mengi, yani nimetumia muda mwingi kukaa live jana yani, kwa sababu nimekuja nikiwa nimechelewa. Yeye simchani, simlete mambo mengi. Kipenzi karibu, nimefika. Tap tap the screen guys, tapuru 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 tapuru. Na wasubiri mtap tap the screen na kushare live. It's only 7 people, watu 7 ndio ambao mmeshare live. Wengine mpo tu mmekaa. Yaani mmekaa tu hivi hivi. How dare you? How dare you just sitting there watching tena. Hiyo neno watching imetoka wapi? Of time so but Wambo unacheka. Wambo unacheka nini? So tumebakiza muda mchache. Nimekuja nimechelewa, you know, nilikuwa kimbikimbi. But ni allow me nifanye ile kitu sasa before, ngoja tuangalie tuko 42. Tufike 100K, tap tap the screen na huku share. Sina sikia kuna jogoo hapo. Wewe tangu lini ukasikia jogoo na wika Zimbabwe? Since when? Aki Jeremy ule unani gift. Uko vizuri. Haya. Niko speed sana. Unajua mimi nikija nimechelewa live, huwa nataka nifanye speed niondoke. Nikichelewa live, nikichelewa kuingia ndipo nachelewa kutoka, which is take kufanya makosa leo. Oh no. Oh, thank you my darling. Aya, Dubai by train guys. Wow. Penzi cha warembo. Makofi kwake tafadhali before tuanze. Dubai by train guys, ndio hiyo hapo. Asante sana, asante sana. My abuju buju, my sweetheart darling, thank you so much. Appreciate you for Dubai by train. So now makofi kwake tafadhali tukisonga. Yeah, kwa sasa niko zangu Dubai, niko desert, nimepelekwa niende nikisikiliza nyimbo nzuri kama hii huku nikichezea mchanga mtakatifu, mchanga kutoka kwa kina Rosso huko Dubai. Makofi kwake tafadhali. Unaona mambo kama hayo. Thank you, very important. Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa siku zote. Shukran sana. Thank you, thank you, thank you. Guys, tapuru sasa. Tumekaribia 100K guys. Tapuru na huko chini hapa. Naona 57 shares. Naomba tufike 200 tusichelewe njiani. Mnanichelewesha. Please.
Nina nyege tayari. Sasa nyege namaliza, ulisikia saa ngapi mtu akamaliza nyege peke yake? Lazima hapo kuna mtu pembeni bwana. Unamshikia namna hiyo, unamwambia kaa hapa baba, kaa. Unaweka mambo sawa. Ni lini wewe ulishai kunyanyuliwa namna hii? Uko naambia panda shuka, panda shuka. Ngoja niweke AI. Naona ubaya umeshaanza. Asanteni kunikumbusha. Wasije wakaniambia. Wasije wakaniangusha. Maana nimeanza umalaya mapema. Anyway, Tapuru guys, na wasubiri nyinyi. Siku nitakushika utajua ujui. Ala. Utanishika mimi? Lazima uwe na vitamini C na vitamini Z. Utanishika na una meno kwa mdomo, utaniwezea wapi? Fardosa anishike na wewe unishike. Lazima uwe na virutubisho, uwe na pasipoti. Tena sio ya blue. Uwe na pasipoti ya red yenye hiyo, lakini unaijua hiyo. Ya red au ya black ndio una uwezo wa kuafford. Lazima tuambizane ukweli. Unajua kuna viwango, Kuna viwango vya kuafford. Sio madharau, ni viwango. Hata kwenye mapenzi kuna viwango. Unajua kuna kuku mwenye manyoya na kuku ambaye hana manyoya. Unaona kuna kondoo mwenye makende kubwa na it depend. Yani kuna samaki wakubwa na wadogo, ladha ni tofauti. So lazima ujue namna ya kuchoose hiyo kitu. Thank you, very important. Utaba. Usiniandikie vitu weird nikavisoma. Marobot yatanishika then watanifungia account. Already account ina matatizo. Hivi mnajua tuna visibility restriction. Watu wengi hawaoni kama tuko live, hawapati notification. Sasa leo ukiniandikia vitu vizito kama hivyo, neno kuu hiyo ni mbaya. Kuna kipindi nilifungiwa live nikaletewa, siku hizi TikTok wakikufungia wanakupa reason wewe umekufungia. Tofauti na zamani walikuwa wakikuripoti tu unaangushwa. Wakaniletea video nimesema neno nitampiga mtu kacha kacha ya mkuu. Hivyo wakaniambia hili neno ndio tatizo, tumekufungia wiki mbili. Almost 2 weeks. So comment zingine nyinyi mtaziandika, lakini mwisho wa siku mimi nikizisoma kwa sauti kimeniramba. Na sijui nilikuwa ni mtu tu nilisoma comment nikamwambia wewe acha kuandika hiyo kitu nitakupiga risi cha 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 ya huko yani. Aya, twende nalo guys. Tap tap the screen and share the live before account nyingine je ipande hapo ambao ni our main account. Monster. Monster unaletea au Monster ni kama una harufu ya lion. Hebu nitumie, ni kama unataka kunitumia lion. Ooh, abuju buju my darling. Thank you. Monster ni kama unataka kunirushia lion hivi, ni kama nakuona. Yaani ni kama nakuona. Thank you Rising Star. Mambo vipi? Ni kama nakuona una harufu harufu ya mnyama. Hey, ni kama nakuona, unajua mimi watu wangu nawajuaga namna. Unajua? Ni kama naona kama kuna mambo ni mengi. Mbona ananiambia account itaangushwa? Unacheka tena? Usinicheke bwana. Niweke background. Background iko wapi? Hivi mlipata hizi habari za huyu politician anafanya kazi kwa government, video zake za uchi naye zimetoka. Sijui inakuwaje yani. Mimi nikienda kutana na mtu yani popote ulipo, we mwanamke ulipo, nitahakikisha na kuvua saa za mikono, saa za miguu. Mbona wameniangusha? Na kuvua saa, na kuvua kila kitu, laptop kwa umbali, yani ili mradi tu nisunusenuse mambo ya kamera. Ni kubaya siku hizi. Nimekubali au? Siku hizi ni kubaya, kidogo kidogo unajikuta una trend. Sasa huyu naye sijui atamwambia Ruto kitu gani?
I don't know. Tutafute picha tuweke tu hapo, picha yoyote tu. Hapo nilikuwa sija baba lao. Ngoja tutoe hii, italeta mashaka. Italeta maneno. Haki ubuskani huyu naye huyu. Wacha kunipigia. Kuna mtu ananipigia. Unajua mtu akikupiga hivi kidogo ningeweka picha ya uchi ya mtu. Unajua siku hizi ukigusa tu hivi kidogo ushaeka. Msinipigie nikiwa live. Na usikute huko hapo unanitazama. Sura kama kikanyagio. Sasa nitaweka picha gani sasa tena hapo? Au niwe Mkamba, niweke hii. Unajua Wakamba wanavaaga hilo, na mimi hapo nilikuwa Mkamba. Hiyo vipi? Ukijana naye mtanashati. Hii vipi? Au nitoe? Natafuta background before nianze. Leo niwe mtiso ya green. Rudisha ile ya green. Kwani mnachukia hilo kiasi hicho? Yaani mnanipangia sasa hivi yani mmeshaniingia kwenye mifupa. Mnanipangia namna kutakavyoenda. Picha naika kwa mapenzi yangu, lakini tayari mshaniingilia. Mnaniingilia privacy. Siwezi kufanya kitu ambacho sitaki kufanya. Huu ni nani? Haya. Hiyo au? Nilikuwa mpole sana hapo nawe. Nilikuwa innocent sana hapo. Niache hiyo. Green white. Akisinajua kupangilia mambo hapo. Wachai wataniroga. Najua kupangilia bwana. Ukianzia chini mpaka juu sio matofali, hiyo ni pesa jirani. Mungu apewe sifa siku zote. Mungu apewe sifa jirani. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa siku zote. Hii chai iko wapi? Inaanzia hapa. Mayo kumbe. Okay. Tap tap the screen guys. Kumbe ilianzia huku. Habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana majirani popote mlipo. Hopefully mnaendelea poa sana, mko vizuri. Mimi pia niko salama, namshukuru Mungu. Wote ambao mmeingia hapa, Mungu awabariki sana. Kama kawaida, kabla hatujaanza mambo ya hapa na pale, lazima tujuliane hali kwa sababu kila mmoja ameshinda kwenye mizunguko yake mbalimbali. Naomba niwajulie hali. Habari zenu za kushinda. Habari zenu, mambo vipi? Mnaendeleaje huko mlipo? Mungu bado yupo, anawapa nafasi ya kupumua. Anyway, nawatakia siku njema, wengine usiku mwema, wengine asubuhi njema. Snow White, unakumbuka uliniambia nini kwa Hana Benta huko? Eti Boskani, nataka kutumia ilani yako hapa lakini inajiita baki kwa Hana Benta, si namna gani? Nakujua vizuri wewe. Umenikuta kwangu na umejikomentisha, nimekuona. Niweje? Nimekuona umejikomentisha, sasa utaniambia kitu gani? Ile nakujua unakuwaga mushkila. I don't mind. Sasa tunamwomba Mungu, kama kuna mtu anapitia mambo magumu kwa hii life, turudi sasa kwenye mambo mengine yani. Najua hapa watu wengi mmefika hapa, lakini kuna watu wengine mnapitia mambo magumu zaidi na zaidi yani. Mungu awaonekanie tafadhali. Mungu awafungulie milango ya kheri kwenye maisha yenu. Watu wenye depression ambao mna, yani mambo, Mungu awaondolee katika hizo nyakati. Hakuna mtu anapenda kupitia mazito kama hayo ambao mnayapitia siku zote yani. Mungu awaonekanie mpaka mshangae. Na kuna wale ambao mko hapa mmekata tamaa, tafadhali usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata sisi tulikuwepo huko. Mungu alitutoa. Subira yetu na kuvumilia ndivyo vilitufanya tuwepo hapa tulipo yani. Usione watu kwa kamera ukahisi hawapitii magumu.
Inawezekana hata mimi niliwahi kupitia magumu kuliko ambao unayo sasa hivi hapa. So nikutie moyo, nikushikilie, nikueleze kwamba Mungu yuko na wewe na hiyo mitihani ina wakati wake. Leo ipo, kesho haitokuwepo. Tafadhali usichukue maamuzi magumu mpaka ukajitia kamba ukaamua kujitoa uhai kwa sababu ya mambo ya kidunia. Siku zote Mungu anatupa mitihani kwa sababu anatupenda. Tafadhali. Kuna mwingine uko hapo unaangalia watoto wako, unatamani wamalize na wewe uondoke. Tafadhali usifanye hivyo. Siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nachokuomba usikate tamaa. Kesho yako ni nzuri kuliko jana iliyopita. Always future imebaki kuwa ni siri ya Mungu. Usijilaumu kwa mambo mengi ambayo umeyafanya kwa wakati uliopita. Hiyo imeshakuwa ni past yako. Kwa sasa Mungu ametupatia second chance tuweze kuvumilia yote ambayo yanatukuta yani. Wenye neema na baraka muendelee kuilinda. Na nyinyi ambao mnapitia depression na matatizo mengine, hakuna kujitoa uhai hapa, ni kupambana, kuwa na subira. Hakikisha Mungu anakupitisha mambo hayo ili kesho akikukalisha mahali useme kwamba Mungu ulinitoa sehemu fulani. Mungu nilikuwa nikipitia magumu, lakini bila wewe nisingefika hapa. Ukumbuke kwamba hayo pia unamwambia watu tayari wewe ulishapita huko, na mimi nakwambia inawezekana mimi ambao unaniona hapa labda nilipitia mambo kama hayo. Leo unaniona nimekaa hapa, nilivumilia. My friend, siku yako ipo, kesho yako ni nzuri kuliko jana. Kipenzi cha warembo wote duniani. Ukipenda zaidi niite Mr. Smile. Napenda kucheka zaidi na zaidi, lakini ukinikasirisha mimi ni chui mla nyama. Kiujumla sicheki na nyani nikavuna mapua. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Kwa kikawaida ni mtu mwenye roho safi, mtu mwenye roho ya utu, mtu mwenye, yani mtu ambaye hata nikifa leo naingia peponi bila kuhesabiwa, kama unavyoniona hapa yani. Na kuambia hivi nilipokaa hapa malaika wananiangalia wakiniambia hai baba lao, hai Bosskhan, na kueleza kwamba mimi naitwa Mr. Smile, Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Mr. Kamau, niite Mahiare aka Jamaa, yote ni majina yangu, au Wafula au Mwafula aka Omwami. Makofi kwangu tafadhali. Makofi kwangu tafadhali. Mbona mnachelewa njiani, mnanunia wivu? Ndio maana huwa najipa makofi mwenyewe. Siku zote ukiwategemea binadamu watakuangusha. Raha jipe mwenyewe. Makofi kwangu. Yaani muone ukinipigia makofi nitafaidi sana. Naomba kujitambulisha na kueleza mimi ni nani. Woto woto, tupe tangazo.
You hate me, I hate you. You love me, I love you. Bring me flowers, I will deliver flowers. Eh? Look for me, I will look for you under your bed.
Chini kitanda.
Period. You hate me, I hate you. You love me, I love you. Bring me flowers, I will deliver flowers. Eh? Look for me, I will look for you under your bed.
Asante sana Woto Woto aka DJ Mlanyama. Popote ulipo, makofi kwako kabla ya kuanza. Majirani, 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 popote mlipo, bila kupoteza muda, masani ya mbele. Naomba kabla ya kuanza tuweze tutoe shukurani kwa Mungu kwa sababu ni muweza juu ya kila kitu. Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, Mungu ambaye huwanyanyua binadamu na kuwasafisha baada ya kupitia matusi mbalimbali. Majirani popote mlipo, kuna mwanadada mmoja aitwaye Nina. Inasemekana kwamba kipindi cha nyuma huyo mwanadada aitwaye Nina amekuwa akitusiwa matusi mbalimbali na kuambiwa wewe ni tasa, na kuambia hazai, na kuambiwa anajaza choo kila kukicha. Mwanadada huyo alipitia magumu zaidi na kuwapitia bullying mpaka kujitoa nafsi au kujitoa roho. Lakini Mungu naye ni nani? Siku zote uvumilivu, mvumilivu hula mbivu. Na hivi ninavyowazungumzia leo, dada yetu Nina, popote ulipo, congratulations. Mungu ameweza kumpatia mtoto, yani mimba ndani ya tumbo lake, kitu ambacho kilikuwa si cha kawaida. Mungu apewe sifa. Nina, pokea mic, tueleze.
Sista yetu Nina na kumwambia Mungu asante kwa kuweza kumpatia kuweza kupata mimba kwa baada ya miaka mingi sana akiwa kwenye mapenzi mbalimbali, akiitwa tasa na majina mbalimbali ambayo sio mazuri, lakini Mungu naye ni nani? Siku zote Mungu hamtupi mja wake. Congratulations Nina, makofi kwako tafadhali. Aidha ni majirani, bila kuwachelewesha, mwanaume huyo aitwaye Cobra kama Cobra aka Bwana Asindi, ukipenda mwite Manyonyo aka Mlafisi. Mwanaume huyo mwenye kofia yake kama Mobutu Sese Seko wa Zabanga aamua kuingia live kama live na kuanza kukusanya pesa taslim shilingi 110,000, 100K imekusanywa kumsaidia mwanaume huyo ambaye alikuwa ni mpenzi wa Cindy na kuweza kujieleveti kwa shida mbalimbali. Majirani, chini ya maji, inasemekana kwamba baada ya hapo mwanamke huyo aitwaye Cindy Baby aka malaya wa kizamani, mwite kinyongi wa zamani au Mama Haria aka Mama Mashon aliamua kulia kilio cha mbwa koko, huku akipiga jicho la kumanina, huku anaogelea maji ya bwawa, huku alipoenda kusafisha nyota anajiuliza, Mungu, nimekukosea wapi? Mimi kila kukicha naleta wanaume na wasafishia nyota, leo wananizunguka, leo nyota yangu ghafla imehama, imehamia Broki Broki aka the Cobra. Mungu, nifanye kitu gani? Ndipo unapoambiwa Cindy alipoingia kwenye maombi bila kujua ni maombi ya aina gani, majirani, akaambiwa vua chupi. Alipoambiwa vua chupi akapigwa kitambaa cheupe. Kwa hiyo mpaka sasa majirani, tunasubiri tujue haya maombi ni maombi design gani, na alikuwa anaambiwa ili iweje, na huyu Broki Broki wanaulizana nini? Broki Broki, chukua mic utueleze what is going on, na huyu alikupatia pesa ni nani yako? Maana baada ya kugundua kwamba watu wote ambao walikuwa ni watu wa Cindy wanakuchangia pesa, leo hii wanachangia wewe, wamemwacha Cindy kwenye mataa. Wewe mganga wako ni mkali wewe. Chukua mic.
Start your life and then for you make something for yourself. I've just helped you like my brother, you understand?
Hey, I'm grateful. Like, yes. Sijui niruke ama nifanye nini. Lakini nimesimama the whole night.
Nimekusaidia tu kama brother yangu. Hmm?
Thank you. Thank you.
Welcome.
Aki kuja watu wa kufollow, kuja watu wa kufollow kindly. Kuja watu wa kufollow, kuja watu wa kufollow.
God above upo.
Wacha kwanza nikwambie.
Yes.
Toka saa hii kama ume start your life and then for you make something for yourself. I've just helped you like my brother, you understand?
Baada ya hapo ajuza mmoja ajitokeza na kutuma pesa taslim, na hapo hapo majirani yasemekana kwamba aliyekuwa zobuzobu wa Cindy akimtumia 100K kila wiki, yasemekana kwamba amehama na amehamia huko kwa huyo Cobra by Cobra. Cindy, popote ulipo upigwe kofi na shetani, kwa sababu wewe ndio umetambulisha huyu mwanaume kwa watu na kudai kwamba ana Cobra by Cobra. Sasa leo acha Cobra iweze kula samaki kwa sababu uliyataka mwenyewe. Mwiti, endeleza gurudumu. Mwiti mpasuka macho.
Siko wakudeliverie for free. Kwanza Bed Palace wakiniona, Kinuthia akiniona, unajua Kinuthia anakuanga amenikrashia. Official Kinuthia, unamjua? Ule mwenye anakuanga na matanye kama ya Cindy. Huyo kwanza akikuona
Tupeleke Mwiti.
hivi anakupea discount. Kinuthia akikuona wewe anakupea discount immediately.
Ala,
Si mimi nakwambia nikikupeleka Bed Palace ununue kitanda.
huu ni chocha.
Umekataa.
Huu ni
Yeah.
Kwanza free delivery utaletewa mpaka kwako kwa nyumba, free delivery.
Sijakataa. Nimesema niko namba yako tunaenda kuongea, sijakataa. Mbona nikataa na unanisupport?
Yeah.
Hata leo umenisupport kuanzia kutoka Kisumu mpaka saa hii.
Okay, ni sawa basi. Yeah, Mary Moraa ametuma.
Baada ya hapo Mwiti aka mpasuka macho aka muona future ndipo alipoingilia kati na kumwambia kijana huyo Cobra Cobra aka mbuzi kasoro mkia na kumweleza kwamba nitumie namba yako kwa inbox niweze kukupeleka huko Don Sweet Don wapi huko wanapouza vitanda. Ndipo akamwambia kwamba jihadhari sana, kuna mtu anaitwa Kinuthia huko, na Kinuthia akikuona huko sijui itakuwaje. Ndipo mwanaume huyo Cobra alipoanza kutikisika ghafla ndevu na kujiuliza what is this?
Kiingereza hicho, Kizungu, what is happening? Nikasema wewe wacha kutuchanganya. Ndipo Mwiti akajitokeza mama mmoja rafiki yake na kumweleza kwamba naomba uweze kutuma 11K nitakurejeshea. Mwiti, tuma pesa.
Bado sijaona.
Mary hajatuma. Hey, Mary Moraa, acha ni reverse 12K yangu.
Ala.
Mary kumbe tulikuwa chocha unakuja kunifanyia kazi za PE.
A.
Let me reverse. Mary Moraa wewe. Mary Moraa wewe. Nisikuchambe na wewe ni celebrity.
A.
Nisikuchambe na wewe ni celebrity.
Ala. E.
Mary Moraa, mimi mdomo yangu inaga breaks.
Eh?
Na mbona guys, I'm katumia 12K. Na isikuwa nitume 12,000.
E.
Mary Moraa atatuma.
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 Baada ya hapo majirani Mwiti aka Mpasuka Macho ndipo alipoachwa kwenye mataa na kuanza kurant na kupiga makelele mbalimbali, lakini Mungu naye ni nani, alimuonekania na pesa ikaja ikatumwa baadaye kwa huyo aitwaye Mary Moraa. Aidha, mambo ni mengi ambayo yanazidi kuendelea chini ya maji. Majirani, kuna kijana mmoja aitwaye Wakamodho. Mwanaume huyo, kijana huyo ambaye amejipaka matofali kutoka Kongo, na hapo na kuanza kuvutia watu wengi mbalimbali, wakimpiga mawe, wakimwambia wewe shetani mguu mmoja, pepo ashindwe, wakimwita majina kaswiti, wakimwambia inakuwaje. Majirani, yasemekana habari za chini ya maji ni kwamba Stella aka Nihani aliweza kusahau kikopo chake cha mafuta kwa YBK, ndipo kijana huyo aliporuka kama Chuck Norris, kama Tai Chi mpiga na kung fu, akakidaka juu juu, akasema lazima pia tupendeze, kwani ni kesho. Akaanza kujipaka na kuanza kupodoka. Mwisho wa siku alivyoona picha haiji kama alivyotarajia, ndipo majirani nasemekana kwamba kijana huyo ameamua kustafu na kuacha hizo mambo. Makofi kwake tafadhali. Ukisonga. DJ Wotowoto, kama upo karibu una uwezo wa kutuwekea ngoma, na kama haipo tu focus ngoma baadaye. Aidha, majirani, bila kuchelewesha, bila kuwasaulisha, yasemekana kwamba tumepata msiba mwingine au matanga mengine. Naomba kulia, niazimeni machozi kidogo. Ili limeniumiza sana, wakati huu limeniumiza sana, kwa sasa nakuhitaji sana. Kwani naimbwa hivyo? E Mungu wangu nisaidie. Majirani popote mlipo, tumepata msiba mzito, matanga mazito sana. Kwa wakati huu yasemekana kwamba mwanadada aliyetambulika kuwa na ukaribu na demu wa Facebook au aliyetambulika kuwa na ukaribu wa Oga Obinna amefariki dunia, aitwaye Sheila. Majirani, ikumbuke kwamba Obinna amepata msiba zaidi ya watu watatu ambao wakiingia kwa interview, na mambo mengi yajitokeza na kuanza kumpiga vita na kuambia wow, how come Obinna, every single person ambaye anakuja hapo lazima tumzike. Obinna, what is going on? Tueleze kiufupi. Tuko matangani, mubehave, tumsikilize Obinna. Obinna, chukua mic tafadhali.
This show, I'd like us to have a moment of silence. But before we begin this show, I'd like us to have a moment of silence for one of ours. I understand that Sheila Kipeto alituacha. Umeconfirm ni Sheila Kipeto ama tuta
Ni yeye.
Yeah? Ni yeye? Yeah, because we can have what happened?
I hear mbwe nilisikia kidney failure.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako
Oh, so unasema I heard.
I heard.
zamu, angalau
Okay. So this one is for one of Obinna family members, Sheila Kipeto.
ungeniambia eti unakam, nitulize hamu wangu wa dhati.
Mlipo, huo ni msiba au matanga ambayo yametupata kwa mara nyingine.
kutoka kwa family ya Obinna, kwa watu ambao mnamjua. Dada yetu pia huyo ambaye nimemtaja amefariki dunia. Tumezika wangapi mpaka sasa? Ngoja tuangalie. Kiti ule mtoto wa juzi ule, kuna huyu, nani mwingine? Kuna mwingine. Lakini sasa kuna Shikido na nani mwingine? Kuna Shikido na huyu wa sasa hivi. Ngoja. Kuna Shikido, alafu kuna Sheila Keputo, Rao, ni wengi. Mbugwa na Mshamba pia. Wewe ni next. Shetani ushinde. Pu, toka ibilisi la anakum. Toka hapo Fardosa. Eti wewe ni next. Kwani usitangulie wewe? Unakuja kuniua kwangu? How dare you? Pu, na kulani. Toka hapa. Eti wewe ni next. Peleka Shakahola huyo Kipruto huyo. Hana taibu. Unakuja kunenea kifo kwangu. Pepo shindwa. Ewe Mungu, hata wewe unaona. Wanakuja kunichokoza kwangu nimekaa. Ananiambia mimi ni next how? Mungu nipe maisha marefu niweze kulea watoto wangu hao. Nimebaki nao mimi ndo kila kitu. Hasa huyo ananiletea mimi tena. Mungu na yeye pia hajui anachokisema. Simuombee kifo. Puh, nimekulani. Unashindwa upotee yani. Aidha majirani, bila kuwatoa kwenye mood, tukisonga mbele, hapo hapo mwanaume huyo aitwaye aka Broki Broki the Cobra, mwanaume huyo mwenye miguu mirefu kuliko miguu ya samaki, ukipenda mwite King Master, ndipo alipovaa tai na kwenda kwa interview, huku akiulizwa ni kitu gani zaidi ambacho unachukia katika mahusiano uliokuwa nayo na huyo mwanamke aitwaye Cindy. Ndipo alipoambiwa kwamba wewe ulikuwa unakula kula, mwisho wa siku naye akadai kwamba alikuwa anaosha vyombo na anajuta kuwa na ukaribu na Cindy kwa sababu familia yake King Master imemtenga kwa vile matusi ya Cindy ya wazazi yaliweza kufika ushago, yakagonga mlango, yakaingia ndani, wengine wakapata pressure, wengine kisukari. Ndipo yeye mwenyewe King Master anasema kwamba hawezi kurudi nyuma, lakini chini ya maji wanazungumza. Hiyo nimewaambia chini ya maji, msimwambie mtu.
Mtu amesema alikupikia. That's also a good thing.
Amukuwa na unaona kama naosha vyombo. Thank you so much.
Mtu
Hapo hapo ndipo alipodai kwamba alikuwa anaosha vyombo, kwa hiyo hakuna ambacho alikuwa anasaidiwa na Cindy Baby, kwa hiyo tit for tat. Aidha majirani, mambo yanazidi kuwa mazito. Yasemekana kwamba kesi ya Geoffrey, naomba msogee kiti cha mbele niwape mwelekeo unapoenda. Majirani popote mlipo, inasemekana kwamba taarifa ambazo mlizosikia jana kuhusu kesi ya Geoffrey Nyabaga, ukipenda mwite Kadama kutoka Germany au Emeka, Madam Emeka aka Fyetu kutoka Berlin. Mwanaume huyo ambaye jana na juzi amekuwa akikimbia polisi au aidha akipatwa na depression mbalimbali kutokana na kesi ambayo inamkabili. Kesi ya kwanza ambayo anashtakiwa ni pale ambapo anafanya kazi ya kusafirisha watu pasipokuwa na vibali. Kesi ya pili ni pale ambapo anashindwa kufanya kazi akiwa huko Germany, mwisho wa siku anaingia mitandaoni na kukolekti pesa ambazo halipii taksi.
Aidha, ni majirani, tangu juzi inasemekana kwamba Joffrey, Madam Joffrey amekuwa akiharisha ndoo mbili mbili kwa usiku. Mwisho wa siku power inamuishia, anapata anxiety. Mwisho wa siku ni kwamba anatamani kuwehuka, akili inataka kuchanganikiwa. Akipiga mahesabu hakuna jambo alilolifanya kwenye maisha yake, badala ya kuonga watu, mwisho wa siku yakilala chini kama nyoka. Baada ya hapo majirani, accusation zimekuwa ni nyingi sana, watu wakirusha mikuki kwa Sandra ambaye pia alikuwa ni rafiki yake wa karibu, wakisema Sandra aka Madam Bomba ambaye pia inawezekana kawa msaliti. Majirani, leo Sandra ajitokeza hadharani na kuongea mambo mazito. Sogea kiti cha mbele, kunywa maji kidogo, twende nalo. Nakunywa kwa chupa. Ule wako ni jaji, mbona kunywa kwa chupa? Kumanina, utanieleza kama unajua bei ya chupa. Mtajua wenyewe, maisha yenyewe ndo haya haya. Inasemekana kwamba Sandra leo amewaka moto si wa kawaida, akadai kwamba siri ziliopo katikati kwamba ni kweli Sandra na Joffrey wamekuwa wakitombana all along baada ya kula vitu vyao. If you know, you know what I mean. You know, yes, thank you. Makofi. Ukiandika na kublock, kuja hapa, kuja. Kama sijataja kitu, how dare you unaandika kitu usichokijua, takataka. Inasemekana kwamba unanitoa kwenye mudi. Ikiwa sijataja kitu usiandike. Watapokuja kukushtaki na kukunyanyua kinembe kikipigwa kwa ukuta, mimi sio lawyer wako. Nilisikia kwa Bosskhan, nitakuruka. Thank you. Hii ni nini tena? Ya Rabbi alamina. Nasafirishwa kwenda mbinguni. Thank you. Inasemekana kwamba Sandra na mwenzie Joffrey walikuwa all along wakipeana mapenzi, wakikulana, kiujumla wakiingiliana nyama kwa nyama. Mwisho wa siku inasemekana kwamba Sandra usiku wa manane alishikilia simu na kumwonyesha Joffrey watu wakifanya mapenzi. Ndipo Joffrey alipopatwa na nyege na mwisho wa siku akaingiza na kutoa akakojoa ndani. Na baadaye inasemekana kwamba ile mimba ambayo Sandra alikuwa nayo ilikuwa ni ya Joffrey. Yes. Lakini sasa Sandra akaona ni aibu ya kuja kutangaza kwamba ana mimba ya Joffrey. Akasingizia kwamba ni mtu mwingine. Lakini mipango ya hiyo mimba ilikuwa ni kumsaidia Sandra. Marafiki wa Joffrey wa karibu akiwepo na Joffrey walishapanga hiyo kitu namna Sandra atampea makaratasi Joffrey. Ndipo mambo yalienda tofauti. Asubuhi na mapema Sandra alichukua simu yake na kumpigia mzazi wake na kumwambia kuna rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu wa kawaida. Katika mambo yetu ya hapa na pale nimejikuta nimemlombotovu, akanipondopondo vitu nyanga nyanga ngata. Nimepima mimba imeingia. Mama akajua ni mwanaume wa maana, mwanaume kutoka Zimbabwe. Mwisho wa siku aliposikia ni Joffrey, mama alifenti. Naomba kufenti. Aliongea maneno yafuatayo: mtoto wangu umeniaibisha. Kadama huyu huyu. Mtoto wangu umeniaibisha. Yaani kadama huyu huyu mmoja ndio umebeba mimba yake. Una akili timamu? Utaniua mimi nikiwa hai. Mama yake Sandra huyu alivyofyentuka, nilikuwa nimefenti. Nimefentuka. Alivyokuwa amefentuka sasa, ndipo aliporudi akamwambia mtoto wangu flash hiyo kitu. Ndipo nilipojitokeza majirani nikawaeleza kwamba ndugu yetu Sandra aka mwanamke bomba amesafisha tumbo, hakuna mimba. Sandra hakujua nimepata taarifa wapi, ndipo aliponikujia akanipiga mawe chini ya maji, akanitusi, akanicharaza, mimi naye kimya. Akiniambia where is the evidence, nikamwambia evidence ninayo, ulipofanyia mambo yote najua. Akaenda akapigana vita na marafiki zake, lakini uzuri we protect our client ambao wanatupatia chai. Na kweli leo Sandra amejitokeza na kukubali kwamba hiyo mimba aliflash, na baada ya kuflash alimpigia Joffrey akamwambia I'm so sorry my darling, hiyo mimba nimeshatoa na sijui cha kukusaidia kwa sababu siwezi kuharibu marriage yangu nikamkosea mama yangu kukusaidia wewe.
Munaambiwa majirani, Geoffrey alibadilika kawa mbogo, akapasua vitu kama ndani, bipolar ikapanda, vita zikaanza. Yani mambo yalikuwa ni magumu mwa hiyo nyumba. Unaambiwa Geoffrey akakasirika, tangu siku hiyo akamhesabu Sandra kama adui yake. Na katika kuwa uadui, kilichomuumiza Geoffrey zaidi, inasemekana kwamba Sandra pia alivuka mipaka akaenda kuwa na urafiki na adui wa Geoffrey ambaye ni Stukalet. Stukalet. Wakawa ni marafiki wa kufa na kuzika. Na Stukalet kama inavyojulikana ni mtu ambaye pia ni adui wa Geoffrey. Ni wale maadui ambao wanakuchekea lakini wanakuchukia. Kikulacho always kingoni mwako. Sandra, popote ulipo, pole sana kwa waliokukuta. Geoffrey pia nakuambia wewe ndio pole zaidi na zaidi. Ni vizuri kila mtu akakaa kivyake kwa sasa. Mumetuchosha na drama zenu za hapa na pale. Geoffrey pia punguza kamdomo uone mbingu. Punguza nyege. Learn kutumia ulimi wako vizuri. Jifunze namna ya kuprotect hiyo pesa yako kwa mfuko, sio mambo ya kuongaonga. Majirani hata bila kusahau, jana tulimchangia Geoffrey hapa pesa. Baada ya kuona pesa kwa M-Pesa alitugeuka ghafla. Kama si Mungu na malaika kutushikilia, tumshikilie Geoffrey hapa, alikuwa anatulambisha sukari na chumvi at the same time. So hiyo ilituonyesha kwamba Geoffrey pia ni ungrateful. Hata umfanyie kitu gani sio kawaida. Kama nisingekasirika hapa, yani tulikuwa tunaoshwa hivi hivi. So Kadama, popote ulipo, jipige moyo kwa kifua, lakini na umrudie Mungu na ujue kwamba kilichokupeleka Ulaya si mchezo. Geoffrey na mwenzake Mwiti, muongee tusikilize habari yenu iliendaje jana.
Mi saa hii nimeingilia kukunywa hizo madawa za depression, but sitaki kuambia watu kama nakunywa.
Yeah.
Sometimes unaweza nipata na nalipuka tu online, ninapiga nduru bure.
Yeah. Yeah.
Hizi madawa alafu asitaki ukunywe pombe.
Yeah.
Sasa nikikunywa pombe na nikunywe hizi madawa naweza lipuka.
Yeah. Yeah.
Sometimes inakaa sasa niko si umeniona leo hospitali
Yeah, just stay calm to
Kumbe sio
nini inaitwaje? Nakunywa dawa za kichwa.
Yeah.
Sasa yuko normal.
Pole pole Geoffrey. Zinaitwanga antidepressants.
So, ninacheka hapo, mimi nakunywa madawa mingi.
Yeah.
Niko yaani, wacha nikuonyesha, nakunywa madawa yaani hata mimi mwenyewe naona ni imefika ile terasti ukuwe wazimu.
Kapuru guys. Ala.
Yeah.
Naona kama hizi ni za kulala.
Pole.
Chani,
Hapo hapo mwanaume huyo aitwaye Geoffrey aka Madam Kadama kutoka Germany anaeleza kwa uchungu namna anameza dawa za depression. Mwisho wa siku anaingia nyege ya kunywa pombe na kamnyweso kakisha mwingia anaripuka kwa mitandao, mwisho wa siku anabaki kujuta. Tueleze zaidi Kadama.
Hujafungua kamera tuoni.
Kumbe sio mzima.
unaona kama hizi ni za kulala, watu wanajua.
Oh, hizo ni za kulala.
Alafu hizi ni za kichwa. Hizi sana nakunywanga juu ya kichwa kila siku.
Yeah.
Hizi ni za kulala, so unakuwa. Alafu hizi watu wanafikiria, so unakunywa madawa 24/7.
Mm.
Nikiingia hata hapo live.
Bila kusahau majirani, Kadama pia aliweza kutudanganya. Sogeni kiti cha mbele mpate taarifa kamili. Kadama alijipiga kifua na kuja hapa kwa mtandao na kutueleza namna amemleta huyo kijana kumtoa Kenya mpaka Ulaya. Majirani, katika uchunguzi mstari wa 3 inasemekana taarifa ya kuaminika, Kadama siye aliyeleta huyo kijana majuu. Najua mtashtuka. Majirani, yasemekana kwamba Kadama alikuja kutangaza hizo maneno, kujipiga kifua, kuonyesha kwamba ana uwezo wa kumleta mtu majuu na kufanya process zote, lakini ili kuonekana kwa watu, unajua ni mtu wa show off, lakini siye aliyemleta huyo kijana kumtoa Kenya mpaka majuu. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Joseph ambaye ni Mjaluo. Huyo Joseph pia nimezungumza naye leo, yeye ndo amefaili document zote na kila kitu mpaka kijana anakuja majuu. Geoffrey alichokichangia katika maisha ya huyo kijana ni kumlipia tiketi.
Na visa fee basi, kwa sababu nafasi hiyo ambayo huyo kijana ambayo ni Prince ambayo yuko Germany sasa hivi ilikuwa ya ndugu yake Geoffrey, lakini ikaonekana document haziko sawa, ndipo aliposaidiwa na Geoffrey kupitia huyo agent ambaye anaitwa Joseph ambaye ni Mjaluo, ndiye aliyemsaidia Geoffrey huyo kijana mpaka kuja. But kusema amemsaidia kumleta ni nani huyo? Ooh, thank you Abujubuju. Thank you my darling. So alisaidia tiketi, kwa hiyo Mungu akubariki Geoffrey kwa wema wako, lakini wema usizidi uwezo siku zote. Aidha, ni kijana huyo pia amejitokeza kimbikimbi, kimasomaso, kijana na macho kama jogoo anataka kutaga mayai. Kijana amefura mashavu ghafla, amekuja kama mbogo, akaanza kumtetea Geoffrey. Nikajiuliza, mbona anamtetea ghafla na walikuwa ni maadui? Inasemekana kwamba Geoffrey na huyu kijana wanaongea chini ya maji na wamefanya siri, hawataki mtu wa aina yeyote aweze kuzungumza au kuingilia mahusiano yao. So wambea na wadaku wanajiuliza, wapenda chai, sasa ikiwa kwa mtandao wanapigana vita, how come chini ya maji wanapanga kitu gani? Kijana ameongea vitu vingi sana na akadai kwamba anajua watu ambao waliweza kumripoti Geoffrey. Tumkaribishe atueleze.
Simu yangu imejaa na recording za watu. Mtu anakuja ananiambia niko na gari, nitakubeba kuwe tunaenda tunalala kwa hoteli chini. Ukiangalia akikupigia video call unaisha. Hata mamangu angeweza kukaa hivyo umbwa. Alafu mko hapa mnasema ati mnataka kutumia jina ya Prince ndio mtumie Geoffrey mabarua. Umbwa hizi. Sasa mumeenda mumetumia juu nilikukataa uende uandikie Geoffrey barua ukisema ati amefanya illegal things. Ulikuwepo? Ulikuwepo. Wewe mwenye kutuma barua ukisingizia ati ni Prince alikuwa hapo. Ngoja ile siku nitagorokwa na akili.
Ulikuwepo?
Ile siku nitagorokwa na akili. Wewe unajua ulinipigia simu nikakudanganya chilete uso wako nikuone. Wewe umbwa ile, na najua uko kwa hii live ndio unanisikiza. Ndio uende utumie Geoffrey mabarua za uongo. Ukifuatilia vitu za TikTok, sisi wenyewe tutakugeuka hii TikTok.
Na wengine mnabeba masosi kutoka Kenya mkielekea wanaume wenyewe, alafu mnakuja kusema ni Sandra.
Mwenye uliandika barua.
Mimi nilikuwa Kenya hii mwaka. Nimeenda Kenya mimi. Mmeenda Kenya mkabebana na masosi zenu masmoki usiku na mchana mlali mko kwa nyumba za watu. Alafu sasa hivi mnageuka mnasema ni Sandra ndo alisema tulete sausage ndio ugeukwe mkundu. By the way, mimi sitaki ujinga ujinga. Msilete ujinga zenu. Mimi mwenyewe nina stress ya kuishi na mzee.
Wewe Geoffrey, kama uko hapo unanisikia.
Mtu wa miaka 100 ananipa depression, nyinyi mnaleta ujinga zenu hapa.
Kapuru.
Wacha niwaambie saa hizi ni bumper to bumper. Barua zitakuwa zinatumwa usiku na mchana. Yaani saa hizi ni kupigana. Nimeamua ni kupigana. Mzungu akaeredi, karatasi na kalamu asubuhi mpaka jioni na maloya.
Wewe msikize. Ngoja ngoja.
Yes.
Wewe Geoffrey, enda huko kwa koti, wataniita.
Ninaingiza kwa pumbavu zenu.
Mimi nitakuja kurepresent na evidence yangu. Mwenye alienda kukushtaki kwa vitu za uongo, nitasimama na wewe. Geoffrey, ulinisaidia. Wewe nitasimama na wewe, upende usipende. Mwenye alienda aliandika barua kwa sababu moja, niko na video na nitakutumia hiyo video na najua uko hapa.
Mtumie sasa hii akunywe bia afungue live.
Ndio wajue ukicheza na akili za watu usifikirie si tunakwanga tumelala.
Yeah.
Tunajua ukilala pale kwa kakona umejifunika kasweta mpaka uso, ukinipigia video call nilikuwa na kurekod. Juzi ukinitumia maadresi zako umbwa hii, ndio uende sasa uende kuangaisha Geoffrey ukifikiria hatujui. Tunakuanga mbele yako asubuhi na mapema.
Na kuleta na wale ambao anakuja na pilau masala usiku na mchana. Mimi nishaiongea. By the way sijakunywa, but I think leo nitakunywa. Acha nifunguke, ni deactivate account, mupigane huko mupelekane mpaka kwa ma DCI. Mimi nitakuwa niko kwangu nimetulia na nikisikia mtu akifinya kengele kwangu, ni ngumi kuenda.
Watu mbona mnasema nina hang? Stop. Nina hang. Wameweza kuniroga. Hamunioni. Sasa mbona watu wanaandika nina hang? Wametumwa? Hapa hakuna hizo mambo guys. Wewe unakuja kunitoa kwenye chai wewe. Katikati ya chai. Si ugongeshe simu kwa makende wake. Thank you Abujubuju.
Nitakuja kupiga mtu ngumi ya meno hapa, nikutoe jasho ya makende ghafla, nitakukamua juisi wewe. Katikati ya chai una hang, una hang, toka urudi. BK unakuja kufanya mambo ya Rachel Toma hapa. BK nigaie gari. Njoo utanue tutombane nikupee mimba upate gari. Unataka gari for free. Ndo hayo mlimfanyia Rachel Toma, akawajibu kunya. Haya na mimi nipeleke popote pale. Tanua hiyo kitu, niingize ulimi, nivurute hiyo supu, utamu wa uzima, nikupee mimba then unaondoka nishtaki huko. Olundi. Twende nalo. Unaona kuja kunichokoza.
Kuja kurepresent na evidence yangu.
Kuja kunichokoza.
Mwenye alienda kukushtaki kwa vitu za uongo, nitasimama na wewe. Geoffrey, ulinisaidia. Wewe nitasimama na wewe, upende usipende. Mwenye alienda aliandika barua kwa sababu moja, niko na video na nitakutumia hiyo video na najua uko hapa.
Mtumie sasa hii akunywe bia afungue live.
Ndio wajue ukicheza na akili za watu usifikirie si tunakwanga tumelala.
Yeah.
Tunajua ukilala pale kwa kakona umejifunika kasweta mpaka uso, ukinipigia video call nilikuwa na kurekod.
Ni nani?
Juzi ukinitumia maadresi zako umbwa hii ndio uende sasa uende kuangaisha Geoffrey ukifikiria hatujui. Tunakuanga mbele yako asubuhi na mapema.
Na kuleta na wale ambao anakuja na pilau masala usiku na mchana. Mimi nishaiongea. But then sijakunywa, but I think leo nitakunywa. Acha nifunguke, ni deactivate account, mupigane huko, mupelekane mpaka kwa ma DCI. Mimi nitakuwa niko kwangu nimetulia na nikisikia mtu akifinya kengele kwangu, ni ngumi kuenda mbele. Sasa ni mabega mlango kwanza saa hizi kuna watu wanakuja kwa mlango atakunywa.
Kazi ni kusumbua Geoffrey, mnataka
Sandra, Sandra,
Nataka kuanguka
kuona Geoffrey akilia.
Sandra, Prince, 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 Prince kama
usikakuna kulala.
Majirani tunajiuliza pale ambapo mapenzi yakiingia katikati, adui hana nafasi. Kijana huyu mwenye mashavu yake kuliko mashavu ya dunia nzima aingilia kati na kusema kwamba atasimama na Geoffrey mwanzo mwisho. Aidha, ni nyinyi hamuhisi kwamba kijana anadai kwamba anajua watu ambao wamemripoti Geoffrey? Hamuoni kwamba ni mchezo ambao tunachezwa hapa? Jicho langu la kumaanina linanionyesha kwamba kijana huyu ni muhusika, lakini hataki kupigwa mawe ya social media. Kwa hiyo anavuruta mchezo, anautuma kwa mtu mwingine ambaye hataki kumtaja, ili mradi huu mchezo ukae chini. Huyu kijana anacheza, sijui kama mnaelewa. Hayo ni mawazo yangu. Nahisi anacheza, yani anacheza mchezo wa kisasa. Kwa sababu kama muhusika unamjua, unatakiwa kumtaja hapa, lakini anachokifanya hapa anasema kwamba eti wewe ambaye umemripoti Geoffrey na kujua vizuri na tulishaongea, nitakuja kukuanika. Geoffrey, ukiniita kotini nitaleta evidence. Hamuoni kwamba huyu kijana ni muhusika, lakini anashindwa kupokea bullet moja kwa moja za mtandaoni, anaamua kurusha mpira sehemu nyingine ili kaende kaende. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake, ana play safe.
Prince,
Unasikia sasa wanajuana wenyewe kwa wenyewe, alafu mnaniingiza kwa upumbavu zenu.
hapa tunataka tujue huyu ni nani ana frustrate Geoffrey. So Prince, hebu tuambie huyu ni nani unaongelea, tumjue
Punguka.
Namjua, si walimtaja, si walimtaja, walimtaja.
watu tumwambie ni nani juu umesema uko hadi na recording.
Okay, acha mimi nimtaje. Wacha nimtaje.
Aya, sikiza, ndo huyo anatajwa, sikiza.
Ongea.
Wacha nimtaje maanake mimi unafiki sipendi, nimekuwa kwa hizo call, I know everything, lakini ndo maana nashangaa natajwa. Ni Christine na Prince, alikuwa sijui Christine anamtaka Prince, Prince akakataa, hapo ndo vita vikaingia.
Thank you.
Kwa hivyo mimi msiniingize kwa ujinga yenu.
Hawezi ruka, tuko na video.
Na Christine, popote ulipo, si wewe uko na wazungu wa kutuma barua na mimi pia na mzungu.
Hey,
Taini wazungu kupigana. I am ready. Maanake I don't want people to spoil my name.
hizi ukifikiria, alikuwa anafikiria anacheza safe.
You cannot spoil my name. Na wewe unajua deep down that ni wewe ndio unatumia mabarua.
Hey,
Bloggers wananiandika usiku na mchana.
anafikiria alikuwa anacheza safe na mimi.
Excuse me.
Tajua ajui, niko na evidence. Hata kama aliniblock WhatsApp, nikaenda nikamtext na namba ingine, sura yake niko nayo na kila kitu alikuwa anaongea, nilimrecord, niko nayo.
Prince, umefika Ujerumani alafu anakukatia ukakataa.
Unataka nikuwe na we au niko na crush bana.
Okay. Sandra, cheza recording, Prince akutumie.
Niko na crush.
Na acha nikwambie, mtu wa pili mkija kusikia mtafeli.
Siakangi, mimi siprovingi TikTok.
Baada ya hapo majirani kuliwaka moto, ndipo ambapo yalitokea mambo mazito ambayo Sandra pia amesema kwamba hataki Geoffrey aweze kumtaja kwenye mdomo wake, la si hivyo ataamua kuleta recording au ataamua kumtumia barua Geoffrey, popote ulipo uongezeke mizigo mpaka urudishwe Kenya. So popote mi, haya mambo ni mazito hawa watu hawa kumanina zenu. Yasemekana kwamba Sandra pia amejiandaa kibarua kwamba anytime soon Geoffrey atakapomzungumzia atamtumia barua. Haya yote ni mambo ya urafiki. Warafiki, marafiki wa nini? Mnashindwa kuishi maisha yenu. Mambo ni mazito haya. Geoffrey, kama ulikojolea ndani Sandra mimba ikatolewa. Kumbuka hapa wanaopigana vita hapa ni watu ambao wako karibu, na usishangae kesho ukawaona pamoja. Usishangae. Marafiki wa nini? Ngoja nisengenye Sandra kidogo. Lakini Sandra na wewe Sandra, Geoffrey alikuwa hana shida na wewe, wewe ndio umekuwa shida kwake. Ngoja nikupe reason. Mtu kinaambia na hang na kunani na commute mpaka live iisha, uweza utarudi na sudo kuandika. Hakuna raha nzuri kama kunywa chai ukicheka, ukiandika, ukicomment. Sasa unakunywa chai kibobobobo, unakunywa chai kisofia sofia, yani unabaki namna hii hapa. Sasa unakuja kutafuta sudo ndo uandike, mpunguze kiherehere. Vitu vingine sio vya kujanikisha. Una hang, mimi nimekaa na simu kama zote hapa, unaniambia na hang. Sasa kula jeuri yako. Sasa katika haya mambo Stukalet, huyu Stukalet yani Geoffrey amekuwa akilea watoto. Unajua kwani watu wanamuita Geoffrey Kadama ni kwa sababu anafanya kazi za watu huko Ulaya, mwisho wa siku hakuna, hazina malipo, ni kama msaada, volunteer. But Sandra, kwani uliamua kuwa rafiki kama Geoffrey alikuwa rafiki yako wa ndani? Kwa nini uliamua kuwa na urafiki na Stukalet na ni adui wa Sandra? Na ni adui wa Geoffrey, please. Shida yako ilikuwa ni gani Sandra? Ulifikiri Geoffrey atakuchekea? Hata mimi Bosskhan niko hapa. Mimi hapa nikigundua rafiki, yani mtu ambaye yuko karibu yangu ni rafiki yangu, ni rafiki wa adui yangu, my friend, utafunga virago ukiendaga. Sitaki maneno kwa sababu yeye atajifanya unajua mimi yule hajanikosea na hujanikosea, niko katikati. Always mtu wa katikati ni nyoks, mnafiki. Anachukua maneno ya huku anampa huyu na huyu anampa huyu, so unakuwa hakuna safe. So ni bora unaachana mtu kwa umbali. So Sandra, kwenye hili hapa ulikosea, tukubaliane tu kwe. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, hakuna mtu ambaye ni perfect, lakini kwenye hili hapa ulimkosea Kadama. Kama kweli ulimpenda, ni rafiki yako, ulitakiwa ukae mbali na Stukalet kwa sababu najua yeye ndo anampelekesha. Kwa watu ambao hizo barua ambazo zinazungumza, hizi barua hazina nguvu zaidi, na sijui kama kutakuwa kuna koti hapa, sijui, kwa sababu leo ndo nimepitia na jicho la kumanina nikaisoma vizuri kuhusu mambo ya gifting, sijui mambo ya nini, na yeye hafanyi kazi, na hiyo nini yake imekaribia kuisha. Inaitwa nini hiyo? Hiyo work permit imekaribia kuisha, alafu pale ambapo anapokaa amepewa muda wa kuondoka, kwa sababu hakuna kitu ambacho anaongezea gava. Gava ndo inaingia hasara. Asylum, duldug si duldug, sielewi. So Geoffrey pia, kabla watu kukuonea huruma, inabidi wewe ndio ubadilike. Tusirushe tu mawe tukamwona huyu ni nyoka, huyu ni nyoka. Hapana guys, mpaka unakuwa mtu anakuwa nyoka, badilika kwanza wewe. Geoffrey hajakubali, hajajikubali kubadilika guys. Hilo nalo mkubali mkatae. Enemy wake wa kwanza ni yeye mwenyewe. Ukijikubali utajitenga, utafocus na maisha. Leo mnakosana na watu, oh, mafriend ni wabaya, lakini leo kesho mnarudiana. Mnatuona sisi ni mazuzu ambao tuko hapa tunakunywa chai yenu. Na leo si mmekosana, kesho mtakuwa wote kwa pamoja mkipiga story kama kawaida. Mnafikiri mnatujenga kiakili? Imagine tunazidi kuona mazezeta, tunakuona hamfai, yani wakosa njia, yani ambao hamueleweki, hamna mbele wala nyuma. Geoffrey, you have to change. Tuache kurusha mawe kwa marafiki zako peke yako. Pia wana makosa, lakini mwenye makosa makubwa ni wewe.
Hauna choice. Wewe tumechoka. Tutafika mbinguni tukiwa tumechoka. Geoffrey Kadama ulituambia. Sasa inakuwaje wewe mwenyewe unachoka kabla safari haijafika? Kwa nini unachoka mapema na wewe ulituambia tutafika mbinguni tumechoka? Geoffrey, DJ Wotowoto, tuletee Geoffrey akiwa akituambia maneno hayo.
Mungu hata wewe tufungulie njia, tutakuja tukiwa tumechoka.
Si wewe.
Hakuna Mkenya anafika hapo mbinguni akiwa na miguu. Tutafika tukiwa tumechoka. Wewe tusukume tu wote hivi kirende, tuchome. Mungu hata wewe tusamee, hata tumechoka. Hata kama ni Mungu wako duniani, wewe tuchukue tu. Kama ulichukua Rebeka, sisi ndio utaacha. Rebeka si alikuwa anapiga nduru hapa. Rebeka ni yule Rebeka mama alikufa. Rebeka alikuwa pesa yao, alilitishanga 2000 mpaka akufe, sikuwahi mtumia. Mungu hata wewe
So Geoffrey, kumbe una deni la marehemu. Sijaelewa vizuri, hebu rudia.
Mungu hata wewe tufungulie njia, tutakuja tukiwa tumechoka. Hakuna Mkenya anafika hapo mbinguni akiwa na miguu. Tutafika tukiwa tumechoka. Wewe tusukume tu wote hivi kirende, tuchome. Mungu hata wewe tusamee, hata tumechoka. Hata kama ni Mungu wako duniani, wewe tuchukue tu. Kama ulichukua Rebeka, sisi ndio utaacha. Rebeka si alikuwa anapiga nduru hapa. Rebeka ni yule Rebeka mama alikufa. Rebeka alikuwa pesa yao, alilitishanga 2000 mpaka akufe, sikuwahi mtumia.
Geoffrey unadaiwa na marehemu Rebeka baada ya kukuitisha 2000 na ni rafiki yako wa karibu, ukamnyima na bado unajigamba nayo. 2000 ya marehemu inatakikana, si tofauti na hapo depression zitakupiga. Unapigwa na watu duniani na mizimu kaburini imekukalia. Lipa deni ya marehemu. Aidha, ni majirani, mambo yamezidi kuwa ni mengi, vita imezidi kuwa nyingi, watu wakimwataki baba yake ya kijana aliyefariki juzi kati, baba yake ya Kimani. Watu wamezidi kumwataki na kumwambia kwa nini usishitaki hiyo facility ambayo ilikuwa ikimsaidia kijana wako. Baba huyu amejitokeza na kusema kwamba hapana, niko very grateful kwa yale ambayo amemtokea kijana wangu. Na aidha baba huyu amesema kwamba amekuta kijana wake Kimani kabla hajafa alimwandikia message kwenye kitabu na kumweleza kwamba amechoka, hatomuona tena. Kwa hiyo na anawashukuru sana hiyo facility ambayo ilikuwa ikimsaidia kijana wake Kimani na kusema kwamba wamekuwa wakiwa na kamera ndani ya hiyo facility yao. Kwa hiyo Mungu apewe sifa. Tuweze kumsikiliza. Baba Kimani, chukua mic.
Hatungeichukua kesi kwa hospitali ama kwa yeyote, sababu ile footage ya CCTV. I thank the Mama Amina Rescue Center. Kila kona iko na television na CCTV, na vile inaonyesha vile alifanya inawadhibitisha kwamba yeye mwenyewe ndiye alifanya hivyo, na zaidi ya yote I confirmed through his writings, kwa maana alikuwa ameniandikia, "Dad, I'm tired. I've chosen to rest to die do. So it's okay." Hatungeichukua kesi kwa hospitali ama kwa yeyote sababu
Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake. Kwa hiyo kumbe kabla marehemu hajajinyonga, baba yake alikuwa anamjua vizuri. Alichukua kalamu na karatasi, alijiandaa, akamwambia baba, hautoniona tena, nimechoka. Najua utajisikia vibaya, lakini nimechoka. Kwa heri, mbaki salama. Na naomba turudi nyuma kidogo. Katika hii interview ilifanyika kwa Obinna, huyu kijana aliaga watu wote, ni kana kwamba alishajipanga na hili jambo. Ukiitazama Aliaga akaambia marafiki zangu ambao nilikuwa nikisoma na nyinyi na wakumbuka sana, Mungu awalinde, sijui kama mnanikumbuka. Na washukuru, alishukuru watu wengi na kuongea vitu vingi sana ambavyo alionekana kwa kamera akiwa na furaha, lakini kuna kitu kwenye moyo wake amekipangilia. Marafiki wake wote aliwaaga, mpaka mwalimu wa shule aliyemfundisha alimuaga, akaambia mwalimu, nilikuwa nakupenda na hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ni fulani ni fulani, naondoka. Yaani unajiuliza why? Why inakuwa hivi, why? Guys, kifo hakina huruma. Najisikia vibaya, mniazime machozi kidogo, niazimeni machozi kidogo guys, it's too much. Machache majirani popote mlipo, pale ambapo mwanamke huyo aitwaye Chupi Kitenge aka Bipolar namba 7, mwanamke huyo kipenda mwite Pepe Kalle aka Mavuzi Msokoto, aamua kumvaa Baba Owino, Babu Owino, na kumkanyaga na kumpepeta na kumweka mahali pake na kumweleza kwamba this time around utarudi kwenu India, wewe si Mjaluo. Mambo yalikuwa ni mengi. Chupi Kitenge, chukua maiki.
Mnapiga kelele ati babu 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 is a thug, a criminal that belongs to jail. That's all. Hakuna kitu ingine. I'm telling you the truth. Na ndio ubaya ya maGen Z because saa ingine hawafikiriangi. Like mna promote a person mwenye ni goon, criminal, mwenye tumemwona vizuri na mna tabia zake. Mtu mwenye hana decorum, mtu mwenye hana heshima, mtu mwenye hana sanity, mtu mwenye hajui kujieka polepole mbele ya watu.
Babu Owino.
When Raila Odinga died, Babu Owino tried to make conversations about him to be there. Alikuwa anataka kujicenter around the death of Raila Odinga, kuambia watu mara ati oh, my life is in danger. Who cares about you? Babu, yani nani anakujali wewe?
Kanyage.
Mtoto wa Muhindi. Ati sasa tukujali sisi, tushughulike na wewe.
Really?
Ati sasa ati tuache story ya Raila tushughulike na wewe. Ati wewe uko important. No, Babu, you are not important.
Ala.
You are trying to seek sympathy, making conversations be around Babu Owino at the time when we were burying a patriot, an icon. Shame man, shame, shame, shame.
Kumbe
Hiyo ndio maana nakwambia wewe si Mjaluo. Wajaluo hawabehave hivyo. Hizo ni tabia za nani? Gujarat. Hizo ni tabia za Gujarat huko.
India.
Unasikia? Hauwezi ukapata kama Mjaluo ambaye alikuwa ameheshimu Raila Odinga anataka kujicenter, anataka kutumia kifo ya Raila Odinga as a source of sympathy.
Ndio.
That does not happen in Luoland.
Hey.
Raila Odinga was a statesman, and not just a statesman, he was being buried as a statesman and also father of democracy. And let me tell you, Babu Owino should have seen Raila Odinga kama grandfather, hata sio baba. Ni kama grandfather, yani ule mtu mwenye amekushinda na miaka na umri, unafaa kuwa una learn kutoka kwake. Lakini huyu kijana, this goon decided ati kwa vile Raila amekufa, this is an opportunity for me to start doing the goonish business ya kwanza kupost ati yeah, I don't feel safe. Si
Baada ya Chupi Kitenge mwanamke huyo kumkanyaga Babu Owino na kumwita majina yote na kumwita kwamba yeye ni mtoto wa Muhindi, mambo yakachemka. Majirani popote mlipo, jicho la kumanina likizunguka likitafuta majibu mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea. Guess what? Majirani yajitokeza mazito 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 zaidi pale ambapo wafuasi wa Babu Owino wamejitokeza kwa wingi na kudai kwamba hawajatendewa haki kwa huyo mama kwa matusi mbalimbali ambayo amewadhalilisha. Nikajiuliza ni kitu gani ambacho wamedhalilishwa, ni kitu gani kinaendelea? Baada ya kufuatilia majirani, Babu Owino akasema sijibizani na watu wenda wazimu, naomba niweze kumtuma atakayenisaidia hii vita. Nimechoka. Babu Owino, leta mfuasi wako ambaye amekurepresent leo apigane vita zako, maana umekanyagwa. Chukua mic.
Hello. Kuna msichana hapa kwa TikTok anaitwa Diana Rose. Huyu Mjaluo anaosa mboro ya wazungu huko juu, huko ng'ambo. Wachana na babu vile matako zimeachana. Wachana Babu Owino vile matako zako zimeachana. Huyu mama nimeweka hapa chini. Wachana na Babu Owino vile matako zako zimeachana. Babu hata lamba hiyo kitu yako. Hiyo kitu yako pelekea watoto wako huko ng'ambo. Tunajua the reason why ulitoka hapa Kenya. Na tunajua the reason why ulitoka Luoland ukaenda ng'ambo huko. Kwanza uliua mtoto yako na ukapea bwana yako sumu. Unaona? Zile vitu unafanya huko ng'ambo, tunakujua vizuri Diana Rose. Hii mambo ya kukuja useme ati babu anapeanga watu magoons, ati babu ni Muhindi. Kwani unataka babu akutombe matako yako?
Mama.
Wazungu wale wazungu wanatomba matako yako huko. Kwani hujakuwa satisfied na hao wazungu? Nimepata kama wewe ni umbwa sana. Na hii vita sasa tumeanza na wewe. Because zile vitu unasema about Babu Owino, huwezi sema hata juu ya hiyo kitu yako. Hiyo kitu yako tutaweka chaja. Hii chaja ndio tutaweka kwa hiyo kitu yako. Na usirudi nyumbani.
Unachomeka.
Usirudi nyumbani or else hii chupa itaingia kwa hiyo kitu yako hiyo hii itaingia yote. Because tumepata uko na ujinga kwa hali ya juu sana. Una disappoint wasichana Wajaluo kabisa. Wewe ni mtu aina gani? Kama kuma ndio unaosa hapo kwa live. Unanyonga live. Sasa ndiye nasema, sasa sababu gani wewe unachukia babu? Sababu gani? Unataka kutombe au unataka kufanyia nini? Unataka babu akufanyie nini? Unataka babu akufanyie nini? Ndiye sasa tujue unataka babu akufanyie nini? Alale na wewe. Alale na wewe.
Ayo.
Hao wazungu unalamba matako yao huko. Kwani bado hujatosana na hao wazungu?
Anawala.
Wewe ndiye amepata msichana Mjaluo umbwa kabisa. Umbwa kabisa. Hadi Diana Rose, nataka wale watu tag huyu msichana hii kitu amfikie. Akufikie. Usa kuma Australia, usa kuma England, usa kuma US, usa kuma Dubai, Saudi. Lakini ile siku utakuja watu watapatana. Na ni hivyo. Watu watapatana. Ulisema hakuna goon. Sisi ndio goons wake.
Ala.
Utarudi tu hapa ukikufa. Si ukitembea. Kaa tu huko vile unakaa, kaa huko kabisa. Kaa huko kabisa. Na hii utajua tutaweka kwa hiyo matako yako hiyo. Na ukikaa chini, umejua wewe ni mtu bure kabisa. Last time ulikuwa unatusi demu wa Facebook, akikuacha tu. Sasa umeingilia hapa. Ati babu ni Muhindi, Muhindi ni mama yako na ndugu yako. Kwani unataka babu akutombe matako ndio unajua babu ni Jaluo? Usa kuma huko pole pole.
Mama.
Usia wengine. Lakini usiletee hapa. Usiletee hii kitu itaingia kwa matako yako. Hii itaingia kwa matako yako live. Itaingia. Wewe ongea tu vile unaongea hiyo Diana Rose.
Super.
Ongea tu hivi. Utajua hujui. Umbwa, matako. Achana bovu vile matako zako zimeachana. Na hiyo kitu imekaa maji maji, umbwa wewe.
Baada ya hapo majirani, mwanamke huyo aitwaye Chupi Kitenge akanyagwa na kupepetwa na kuambiwa kwamba ainame kidogo waingize chupa ya Tusker ndani kwa ndani. Aidha ni majirani, hapo hapo ndipo nilipoishiwa pawa, naweza kumwita DJ Wotowoto aniingize kwenye mudi. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. TikTok. Majirani, baada ya kuleta siri kwamba hakuna visa za dada yetu Pamela kwenda UK, mambo yanazidi kuchemka. Majirani, kama anavyowaambia, tulidanganywa, tulidanganywa sana. Katika kikao cha hapa na pale ndipo Obinna alipoumizwa akili akaamua kusema kwamba kuropoka ghafla, mpigieni Pamela arudi, maana muda wake wa kukaa nje umeisha. Tukajiuliza sasa zile visa zetu za UK itakuwaje? Mbona Oga Obinna anamrudisha kazini dada yetu Pamela? What is going on exactly? Ina maana inasemekana kwamba ilikuwa kumpatia leave ya kwenda kupumzika kutokana walitombana ndani ya ofisi yeye na ule bodyguard, so muda wao wa kurudi nafikiri umeisha, so wakatuletea drama kwa sababu tusipomuona Pamela pale tutajiuliza mambo mengi, ndo wakatuletea drama ya visa.
Ya UK, na sisi tukafocus na congratulation kwa akina sisi ni wapumbavu. Kidunia baadaye mimi na nilizidi nikaanza congratulation ya buju buju, congratulation, congratulation. Niliongea congratulation mpaka mdomo huko, naye akanifuata chini ya maji, Bosskhan, thank you very much, thank you, thank you. Nikasema ah, sasa angalia Obinna aliongea hivi jana.
Nirudisheni Pamela. Aki at least Pamela hapo ananiuliza hivi. Munaye, nirudisheni Pamela. Aki at least Pamela hapo ananiuliza hivi. Munaye. Tusaidie na Pamela. Pamela narudi when? Si mulete Pamela aki.
Huyu hapa
Mimi siwezi. I can't.
Pamela, njoo tuambie,
Nijibu tu,
Pamela at least alikuwa anasema tu kizungu imegongana lakini
kumbe uko hapa. Pamela, mbona ulitudanganya? Nikakupata congratulation yangu for free. Kwa nini unidanganye mimi Ejigo? Unajua nina uwezo wa kukupa laana. Unajua ni sasa na mtoto wangu nimekulea mwenyewe. Unana mpaka naimba na kuwekea nyimbo na watu wote. Unajua how much namlipa au DJ? Na kuwekea nyimbo ya congratulation. Huku nikicheza, unajua namna nimetumia sukari na chumvi kuchezesha hizi mabega zangu kukuelevate wewe hapo ulipo ili ujisikie huko duniani. Nikijua unapanda ndege, nikaambia Cindy utabaki tu kunyonga, wenzako wanapanda ndege, kumbe unanidanganya. Pamela, nimekuona unaandika hapo, unanidanganya Pamela, why? Sasa angalia bosi wako anasema rudi kazini, amekusamee. Naomba uweze kusikiliza.
nirudisheni Pamela. Aki at least Pamela hapo ananiuliza hivi. Munaye. Tusaidie na Pamela. Pamela narudi when? Si mulete Pamela aki.
UK
Mimi siwezi. I can't.
any
nijibu tu.
Pamela at least alikuwa anasema tu kizungu imegongana lakini wewe hata sasa si kizungu lakini that is another problem.
Hapana, sasa si ndio naelewa Porsche Cayenne inaenda wapi?
Kwani wewe unafanyia gumbaru hapa? Si uende Porsche Cayenne za SUV. Wewe sasa unaenda class hapa.
So SUV ni iko including na hiyo Porsche Cayenne na hizo Mercedes Benz na Toyota hizo.
Gari yoyote kubwa inaitwa SUV.
Umesikia Obinna alichokisema hapa? Nirudisheni Pamela hapa, kwani nini yake simeisha leave yake, yani ile vacation ambayo kumepewa suspended. Ni hicho kizungu kipo ni suspended. Ah, mtajua wenyewe hivyo hivyo, mmeelewa hiyo sasa imeishaisha. Anamwomba aweze kurudi, mnaelewa? Anamwomba suspicions hiyo, makofi. Mumeelewa, yote ni sawa, suspended, suspicion, yote ni sawa. Nilipeleka shule kumaanina. Kwa hiyo kama mnavyosikia hapa, kwa Pamela unatakiwa urudi kazini, lakini Pamela nawe sumemea matako this time around. Kwani unakula nyama ya nguruwe siku hizi? Hayo matako unapeleka wapi? Ghafla binvu from nowhere, matako imefura, shepu ndo kama hiyo. Au ulienda India kimya kimya wewe? Hebu tueleze siri ni gani hapo? Unajua mpaka mimi nakuangalia mara mbili mbili, ukiweka video na kutazama mbili mbili. Sasa tatizo hapo ni hapo kwenye nywele. Wacha kunyoa punk. Sawa? Wacha kunyoa nywele Pamela. Wacha kusikia maneno ya watu. Ukiweka nywele unapendeza. Lakini mambo ya kutuvalia shepu ni mwanamke unafiga, ukifika huku juu unamwona Joseph. Unanichanganya. Unanichanganya Pamela. Mwanamke lazima upendeze, weka nywele no matter what, watu watazungumza. Wanaokutusi na nywele zako ni wale ambao wanakuonea wivu, hawana uwezo wa kununua hiyo wigi ya bei kali, wigi ambayo Cindy ameweka na unaweka, una maana makofi kwako unajiweza. Tatizo ni hapa. Mimi naangalia msichana mrembo, nilikuwa sijakuangalia vizuri. Naona Mungu wangu haya shepu ndo hiyo. Tako linaenda 50 50 100. Tako linaenda kidogo kidogo, lipogeuka hivi kumbe ni Pamela. Before sijasema jina lako nilijua ni Joseph. Hapo ndo nilipoishiwa nyege zote. So weka nywele kidogo, suka suka rasta, uonekane mtu kwenye watu. Hizo kucha zako yaacha, endelea kupendeza. Wanaokupiga mawe ni wanawake ambao wana wivu na wewe, na wenye wivu siku zote wapo, lakini wacha kuwa Joseph kwa kichwa, chini unakuwa mali safi. Unajua mali safi ana shepu kama ya kwako, ana verasidika chini, lakini Kitu nina maneno. Hii TikTok itakuja nionyesha maneno, mimi sihusiki. Nakuja kusingizia ni AI. So ndio hivyo Pamela, nafikiri tumeelewana hapo kwenye hilo hapo. Naenda kodi. Nataka kuingia kwenye kodi. Pungueni guys, kama mnataka kuondoka wengine waondoke sasa. Naingia kwenye kodi. Kama hujaenda shule hauwezi elewa. Please. Kwani huyu msichana aliachika? Aliachika? Mbona sielewi? Kuna kitu hakiko sawa guys. Kwa sababu juzi bwanake alileta mwanamke ndani ya nyumba na ikasemekana kwamba huyo mwanamke kwa taarifa za ndani ni mtu ambaye anampa utamu huko wanapoishi wote. Hasa huyu dada yetu naye, do you think ni mapenzi ya ukweli anayo au pia anajichotea tu pesa au no feelings no nini? Kuna kitu hakiko sawa. Mpaka Sandra kuna kitu alikigundua akaamua kuwacharaza. Sasa Sandra kucharaza hawa watu, kwanza ngoja niifungue, sio kodi. Nazungumzia kuhusu Sherin Gabriela na Steve Nice. Kuna mwanamke tangu juzi anaishi kwa Steve Nice hapo ndani, amejifungia kama gundi, utafikiri ni ukoto wa makende umedandia hapo. Na huyu mwingine hana feelings kweli, dada yetu huyu, rafiki yetu huyu haumii, mpaka Sandra akaamua kuja kupigana vita zake. Ngoja niwasikilizishe kulivyoenda. Na huyu mwanamke wa Amerika pia sana matusi.
Kwa watu.
Wewe unashinda TikTok hapa kutukana watu na una
Unataka kujifia?
Kumanina. Hadi Steve unanina.
kwenda huko.
Kwenda mwenyewe motherfucking shit.
Wachana na Sandra.
Steve
Utafanya nini? Utafanya nini?
Atakwambia kitu utanyamaza.
kome.
Wewe utafanya nini? Utafanya nini? Wewe ni nani?
Mwambia huyo mama mimi wewe ndakutomba wewe na mama yako na baba yako the whole generation.
Wewe ni nani? Wewe sikuja nisome sasa ndakudinya mpaka nikupire kumanina wewe.
Hakuna mahali utanipeleka. Hakuna.
Ukuja sikuja nipire mafaka.
Excuse me. Do you know who I am?
Kwenda ange fuck mafaka kwenda ujidinye huko.
Motherfucking. Unachukua simu ya Steve usiku na mchana ulali.
Hata hauna maisha.
Sandra
Wewe uko na
Huko
yuko wapi?
kwako, tuanze hapo.
wewe uko Ujerumani, uko
Simuoni.
Wewe uko na kwako.
Ujerumani hauna kitu.
Mwambie akuje, simuoni.
Uko Ujerumani hauna kitu.
Saa hizi watu wako kwa manyumba zao, wewe uko kwa jirani.
Ungekuwa na pesa, ungekuwa na ungekuwa TikTok. Utaki kwenda ukaenda ujidinye ujipire.
Ah, wewe uko na pesa, mbona wewe uko TikTok? Wewe mbona uko TikTok mbwa hii? Wewe uko na pesa.
Kwenda huko manina magafaka.
Na manywele zako za takataka. Unaniambia nini mbwa hii?
Kwenda ukaenda ujidinye, enda udinye huko kumanina.
Kwenda na macho yako makubwa kama bulb, unani address. Who the fuck do you think you are?
Na kuaddress kwa hauna kitu, hauna kitu.
Ako kwa guest na jina gani?
Mamako, babako.
Unashindanga TikTok na
Anatumia jina gani?
Yeah, hey, it's normal.
hauna kitu. Wewe unashindanga TikTok na hauna kitu ya kuonyeshana.
Mimi it's normal life.
Enda ujidinye, enda ujiende kikamba huko ujidinye na kikamba.
Of course mimi najidinya alafu najilamba, wewe uogopi.
Kwenda ujilanda huko. Unakula nishtua
Najidinya alafu najilamba.
Simuoni.
kumanina na kende yako. Kwenda huko.
Hata wewe ukitaka nitajidinya alafu nikupatie wewe unusu, sio shida zangu.
Yeye unajidinyanga kila siku unashinda unajinanishtua.
Mamako, babako, mwanamke una macho makubwa unaona mpaka next year.
Wewe unasikia unanishtua macho yako kubwa unafanya nini nayo?
Una macho unaona mpaka next year, unani address mimi. Who the fuck do you think you are?
Simuoni.
Kumanina.
Who the fuck do you think I am?
Una hata nyumba kwa watu.
I'm the fuck I think I am, motherfucker.
Steve, chukua huyo mwanamke muingize.
Hauna kitu, hauna kitu wewe kushinda
Sandra simuoni, msinichoshe
Wewe Steve
TikTok.
akili.
unanisikia?
Unashindanga TikTok na hauna kitu ya kuonyeshana.
Ah!
Unashindanga TikTok na una hela. Unashinda TikTok na una hela, unashinda TikTok na una hela.
Wewe ana hela wewe piga huyo
Ah,
Wewe umesota,
mama kofi.
I swear I drop.
haunanga pesa wewe.
Piga huyo mama kofi.
Unashinda TikTok.
Ah, Maureen, stop.
Piga kofi. Utajua mimi ndo nimesema, mimi ndo mwanamke bomba. Yes. I love it. Ambia huyo mwanamke Steve.
Unashindanga TikTok na una kitu ya kuonyeshana, wewe umesota, huna pesa, wewe una hela.
Chukua hata chupa umuingize yako na nyege.
Huna hela, huna hela motherfucker mkundu wewe, enda ukajidinye.
Baby. Steve, nice baby. How are you my love? How are you?
I don't give a fuck, motherfucker.
How are you Steve?
Kwa nini unatukana na mdogo wangu?
Sasa mwanamke huyu ambaye anapigana vita na Sandra ndo mwanamke ambaye anadate Steve Nice. At the same time Steve Nice anadate Sherin Gabriela. Yaani tunachanganikiwa. Sisi ambao kazi yetu ni kufuatilia maisha ya watu, hiyo ni kazi yetu, lazima tufikishe habari kwa watu. But kwenye ile hapa tunajiuliza, Sherin Gabriela anakuwa na feelings au hana, au labda kwa biashara, hatuelewi hapo yani. Unajua, najaribu kujiuliza mara kwa mara, naishiwa power, nashindwa nifanye nini, nashindwa kuende vipi yani.
Wakamba wote, Wakamba simameni. Aya.
Chukueni matangazo kutoka kwa Wakamba. Kama wewe ni Mkamba, tangazo linakuhusu.
Wakamba wote, Wakamba simameni. Aya. Mumeiva, mnametameta kama maembe zenyu Disemba. Kanyageni nje. No, no, no. Tokeni nje kwa sababu mnataka kututega. Sijui kwa nini mnang'ara hivyo na kwenu maji ni kitendawili. Maji haionekani, sijui kwa nini mnataka kututega na hiyo rangi yenyu. Wakamba no, no, no. Kanyaga nje. Sitaki kusikia no, no, no. Nendeni pale nje. We want to find out something.
Hilo ni tangazo kutoka kwa Wakamba. Naomba huyo ameniambia ni nani, ngoja tumtafute. Najaribu kumtafuta kwa guest simuoni. Ngoja tumtafute kwa njia hii hapa. Simuoni kwa guest. Kuna huyu ambaye namuona anaitwa Hope. Kama ni yeye sijui. Ngoja tuone, labda ni yeye. Ni Sandra. Ananipigia kwingine kumanina. Nakupigia kwenye kumanina. Pokea huku. Ni nini? Ah. Pokea simu nyingine hiyo. Anakaa tu huko napiga huko. Ngoja nikublock huko. Lakini na mimi na simu nyingi, 1 2 3 4 5. Ah. Uzuri namba naibadilisha kesho. No, day after tomorrow Friday. Nabadilishaga namba every Friday. Umechanganikiwa. Sandra,
Kwa namba hiyo ingine na kupiga kwa namba ingine nadhani.
Nimeambiwa eti unanitafuta, kuna kitu unataka kuzungumza.
Mimi nimekutafuta wapi boss? Nitakutafuta sina kupiga simu chini ya maji. Nimekutafuta wapi?
Ah ah. Nye watu mbona mnanidanganya? Si nyie mwandika hapa Sandra anataka kufungua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.